Basi tunaona ya kwamba tunamkaribisha pale Rais wa Zanzibar, karibu sana, wakiwa wamefuatana moja kwa moja na mama wa taifa Maria Herman Mwinyi. Kwa makofi tuwakaribishe.
Asante sana Maroon Commandos, asante sana bendi yetu ya Maroon Commandos. Niombe kwa heshima tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asanteni kwa heshima, tunaweza keti tafadhali. Anayemsindikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya ni Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Kenya, Jenerali Francis Omondi Ogolla.
At 60. Tumpe makofi tafadhali rubani wetu wa ndege aina ya 139.
Tunafarijika sana kuona kuwa chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais Dr. Ruto, Kenya inazidi kusonga mbele. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, uhusiano kati ya Tanzania na Kenya ni wa muda mrefu na wa kihistoria. Sio tu kwamba sisi ni majirani, bali pia wananchi wetu ni ndugu na utamaduni unaofanana. Hii ndio sababu ni vigumu sana kumtofautisha Mmasai, Mdigo, Mjaluo, Mkuria na Msegeju wa Kenya na wale wa upande wa Tanzania. Wote wanazungumza lugha moja. Hivyo hii yote inadhihirisha kuwa sisi ni ndugu na ni wamoja. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba serikali zetu pia zinashirikiana vizuri na zimekuwa zikifanya kazi kwa karibu kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa, hususan kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola na bila kusahau Umoja wa Mataifa.
Kila Mkenya awe na bima ya afya, na tumekubaliana vile vile ya kwamba funding model mpya ama mpango wetu mpya wa kulipa pesa ya bima ya afya sasa itawawezesha wale wamekuwa wakilipa shilingi 500, pia tutawapunguzia ije shilingi 300, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya na hakuna Mkenya tena, vile nimesema hapa, hakuna Mkenya tena akiwa na ugonjwa wa saratani ama kansa ama diabetes ambaye atauza mali yake ili aweze kulipia gharama ya hospitali, kwa sababu sasa tuko na hazina maalum ambayo itashughulikia Wakenya wote ambao wako na magonjwa ambayo ni chronic kama vile kansa ama saratani.